فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, binti yangu ameolewa na mume ambaye ni mlevi wa pombe, na hili halikuwa likijulikana kabla, na mume amekiri kuwa alikuwa analewa kisha akaacha, lakini sasa amerudia tena kulewa. Sasa binti ametoka nyumbani kwa mumewe kwa kumwomba ruhusa kuwa anakwenda kwao kwa muda fulani, lakini nia yake binti ni kuwa hataki kuishi naye tena kwa sababu ya huo ulevi. Nini hukumu yake kwenye kudai talaka juu ya hili? Aljawab, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alkhamru ummul khabaith, pombe ni mama wa machafu, maana ni chanzo kikuu cha machafu na maovu. Na ndio maana akasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hiyo pombe na vinginevyo katika hayo vilivyotajwa kama ni kamari na mingineyo, kwamba hayo yote ni rijsun, ni uchafu, ni najis, min amali shaitan, ni katika amali za shetani. Kwa hivyo huyu mume kufanya hivyo kafanya makosa na amekiuka moja katika maadili ya ndoa. Wanandoa katika masharti ya kuchagua sifa za mwenye kuoa na mwenye kuolewa ni kwamba awe ana akhlaqi njema. Amesema katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, akikujieni ambaye mnaridhika naye dini yake na tabia zake, basi muozesheni. Na huyu alikuja hali ya kuwa hakudhihirika ulevi wake, kaozeshwa kwa dhahiri ya akhlaqi zake, kisha kabainika kwamba yeye akhlaqi hizo njema hana. Kwa hivyo amefanya makosa kuficha uovu wake, kisha baada ya hapo kurudia uovu ambao alikuwa akiufanya siku za nyuma. Kwa jumla, binti huyu kufanya hivyo, kuchukua ruhusa kwa mumewe kwa ajili ya kwenda nyumbani, lakini kwa lengo la kutorudiana naye. Kuchukua ruhusa kwa mumewe kwenda nyumbani kwao ni jambo zuri na ana haki ya kufanya hivyo, kwa sababu mume amekataa kuacha ulevi, bali amerudia kuendelea na tabia ya ulevi. Hilo si kosa kwake kufanya hivyo, na hikma ametumia vizuri kuomba ruhusa kurudi kwa wazee wake kwa lengo ambalo hakulibainisha kwa mumewe. Lakini jambo la pili ni kwamba hadhi almar'a alaiha aidan an tusliha hala zawjiha bitaawuni ma'a wali amriha. Mwanamke huyu pia naye ana wajibu wa kuweza kumtengeneza huyu mume kitabia kwa kumnasihi, kwa kumpa mawaidha, kwa kumpa tahadhari, kwa kumpa maonyo, kwa kusaidiana yeye na watu wake, kwa sababu lengo ni kurekebisha tabia, japokuwa kwamba asili mume amsimamie mkewe, lakini katika hali kama hii wameishi katika ndoa kwa muda kama huo aliotaja muulizaji katika swala lake, sikutaja hapa katika swala kuliuliza, lakini ni vizuri zaidi kulinda kwanza maslahi ya ndoa endapo kwamba pana matarajio ya kubainika kuendelea tabia njema au kurudi tabia njema kwa huyu mtu. Ama kama itakuwa imepita njia zote, hata kimahakama au kupitia pande mbili za wale wazee wa huku na wazee wa kule, na kamume hata Hassan hajirekebishi tabia zake na kufanya tabia nzuri, ikiwa ni hivyo basi mke ana haki ya kukataa kurudi kwa mumewe, ila kwa sharti iye mumewe ameacha ulevi moja kwa moja. Na inajuzu pia mke kuweka sharti hilo kwamba hakubali kurudi kwa mumewe isipokuwa mpaka mumewe aache ulevi, na ikibidi swala hilo basi ni uzuri zaidi kwamba swala hilo waandikiane katika mahakama ya kadhi, kwamba ili mke arudi katika ismati zaujia, katika kifungo cha ndoa, basi sharti mume huyu aache ulevi na akubaliane hilo na achukue mkataba huo mbele ya kadhi. Na hata mke pia inajuzu kwake kuweka sharti kwamba endapo tu mumewe atalewa, basi hiyo ndiyo iwe talaka yake. Anaweza kuweka sharti hilo kwa sababu ni sharti ambalo linaleta maslahi katika ile ndoa na kuondosha madhara. Kwa hivyo hilo linaweza kutumika katika fatwa, ni bora zaidi Kuliko ni kubakia tu bila ya kuripoti taarifa hiyo kwa kadhi, kwa sababu inaweza kuonekana pengine mume akadai kwamba mkewe arejee nyumbani, lakini akienda kwa kadhi, basi kadhi atampa haki mke baada ya kuchunguza na kuthibitisha kwamba je, huu ulevi ni kweli upo anaufanya, kwa sababu hili ni dawa. Nataka ushahidi pia kwamba je, mume analewa kweli, kwa sababu ushahidi wa hilo haupo kwa upande wetu sisi. Tunajibu swala kwa mujibu wa fatwa na kwa mujibu wa swala lilivyokuja kutoka kwa muulizaji. Kwa rudi katika mahakama ya kadhi, kadhi atakayetoa maamuzi kumwita mume na kumpa masharti ya kurudi katika ndoa yule mkewe, sharti la kuwa aache ulevi. Wallahu ta'ala.